Watu wengi wamekuwa wakikijadili na kukiongelea kile alichokiandika mwanadada Mange Kimambi kufuatia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kukutwa na kesi ya kujibu. Tafadhali bonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Agasti 21, 2026, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikutwa na kesi ya kujibu katika Mahakama Kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam, ambapo mwanaharakati Mange Kimambi kupitia mitandao yake ya kijamii aliposti na kuandika, "Pole Lissu, pole wa Tanzania. Kilichotokea leo nilikiona mapema na niliongea humu mwezi wa pili, ila posti ilivamiwa na Watanzania hapa kwa kuambia kuwa Lissu atakuwa na hatia, then mama ataingia ili kujifanya yeye anatoa msamaha wa rais. Nilishatoa mchoro utakaochezwa hapo month ago. What a sad day for Tanzania, but all shall be well." Hayo aliandika Mange Kimambi, ambapo katika posti hiyo aliposti alichowahi kusema alikitamka zamani, ambapo tukikinukuu ameandika, "I am not a political analysis or strategic, ila if you ask me, I think this is the plan. They will find him guilty of treason, which means hataruhusiwa tena kushiriki siasa wala kiongozi wa chama cha siasa." Nikimtafsiri anamaanisha yeye sio mchambuzi wa mambo ya siasa, lakini anachokifikiria upo mpango wamepanga kumkuta na hatia na kumkuta na kosa, kitu ambacho kitamaanisha hataruhusiwa tena kushiriki siasa wala kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Mange Kimambi anaendelea kuandika, "Then mama, sababu ni mama mwenyewe huruma na kutaka maridhiano ya kitaifa, atampa msamaha wa rais. Ila kumbuka, hata baada ya msamaha wa rais, hiyo rekodi ya treason haitofutika, so bado hataruhusiwa kushiriki official siasa za TZ. Then Chadema itabidi wafanye tena uchaguzi kupata mwenyekiti mpya. This time CCM hawatofanya kosa walilofanya kwenye uchaguzi wa Mbowe. This time watahakikisha Chadema inapata mwenyekiti atakayemudu, yaani mtu kama Mbowe vile, mtu ambaye hatowaletea mambo ya no reform no election. Watahakikisha Chadema inapata mwenyekiti wa kulinda kura, ila sio wa kugomea uchaguzi. Mpaka hapo CCM na uwaji wake watapata wanachokitaka. Lissu nje ya siasa za TZ, mama kumpa msamaha wa rais kama maridhiano, and most importantly, upinzani wa kisiasa Tanzania utakuwa umekufa moja kwa moja au utakuwa under total control ya CCM. Mpaka hapo wananchi watakuwa wenyewe. Hayo ndiyo aliandika Mange Kimambi, akimaanisha kwamba aliona mpango wa mwenyekiti wa Chadema kukutwa na hatia, yaani kuhukumiwa uhaini, alafu rais akamsamehe kwa msamaha wa rais. Lakini pamoja na hilo kwamba atakuwa huru, ukishahukumiwa uhaini basi huwezi tena kuwa mwenyekiti wa chama cha kisiasa ama kugombea nafasi kubwa za uongozi katika taifa kama urais, hivyo atakuwa nje ya siasa za Tanzania. Haya mimi nimenukuu tu kwa Mange Kimambi. Wanasema ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Kama una maoni yote tuandikie hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.